Historia ya taifa la Israeli tangu mwaka wa 1948. Karibu katika mwendelezo wa makala hii kuhusu historia ya taifa la Israeli tangu mwaka wa 1948. Kuundwa kwa dola la Israeli. Mwaka wa 1947, mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa ulipiga kura mpango wa ugawaji wa Palestina. Mataifa 33 yalipiga kura ya ndio, huku 13 yakisema hapana na mataifa 10 hayakusimama upande wowote ule. Huku eneo la Palestina likitakiwa kugawiwa kwa dola la Kizayuni na dola la Kiarabu. Mamlaka ya Uingereza yalitakiwa kuisha tarehe 14 Mei mwaka wa 1948. Waarabu walipinga mpango wa ugawaji kwa kudokeza kwamba mpango wa ugawaji haukuwa wa usawa kwa sababu zifuatazo. Mosi ni kwamba mwaka wa 1947 Palestina ilikuwa na wakazi 1,847,000. Watu 1,237,000 au theluthi mbili walikuwa ni Waarabu, wakati watu takribani 608,000 tu au theluthi moja walikuwa ni Wazayuni. Pili ni kuwa kutokana na ugawaji wa ardhi, dola la Kizayuni lilitakiwa kupokea asilimia 56 ya ardhi pamoja na maeneo yaliyofaa zaidi kwa kilimo, ingawa mali ya Kizayuni wakati ule ilikuwa ni asilimia 7 tu ya ardhi yote ya Palestina. Tatu ni kuwa katika eneo la dola la Kizayuni takribani asilimia 40 ya wakazi wangekuwa Waarabu. Sehemu kubwa ya ardhi katika dola la Kiarabu ilikuwa mlimani na haikufaa vema kwa ajili ya kilimo. Wawakilishi wa Kizayuni walisema idadi ya Wazayuni itaongezeka haraka kutokana na uhamiaji wa Wazayuni wengine. Wakati ule walikuwa bado laki za Wazayuni katika makambi kutoka nchi za Ulaya. Ni hao ambao hawakuuawa na Wajerumani katika Holocaust. Mara baada ya azimio hilo kufikiwa na UN, mapigano yalianza katika Palestina na kuwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Vikundi vya wanamgambo wa Kiarabu vilishambulia makazi ya Kizayuni kote nchini humo. Wazayuni pia walikuwa na vikundi vya wanamgambo. Tarehe 14 mwezi Mei, mkutano wa wawakilishi wa Wazayuni ulitangaza dola la Israeli kama nchi mpya. Waingereza waliondoa jeshi lao. Tarehe 15 mwezi Mei mwaka wa 1948, majeshi ya Misri, Yordani, Lebanon, Syria, Iraki yaliingia Palestina yakatoa maeneo ya Kiarabu na kushambulia makazi ya Kizayuni. Katika vita ya miezi 10, jeshi la Israeli lilifaulu kusimamisha wapinzani na kuwarudisha nyuma. Jeshi la Kiarabu pekee lenye uwezo lilikuwa ni kikosi cha Jordani. Wakati wa kusimamisha mapigano, Israeli ilikuwa imeongezeka maeneo yake, ikatawala asilimia 78 za eneo la kukabidhiwa la awali, yaani maeneo yote yaliyowahi kukusudiwa na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya dola la Kizayuni pamoja na nusu ya maeneo yaliyokusudiwa kwa ajili ya dola la Kiarabu. Ukanda wa Gaza ulitawaliwa na Misri na ukingo wa magharibi wa Jordani katika mto huo pamoja na mji wa kale wa Yerusalemu ukawa chini ya miliki ya Jordani. Zaidi ya wakazi wa Arabu takribani 700,000 walilazimika kuondoka au walikimbia kutoka miji na vijiji vyao wakikaa nje ya maeneo yaliyotawaliwa sasa na Israeli. Waarabu 150,000 hivi walibaki ndani ya maeneo haya sasa kama raia Waarabu wa Israeli. Baada ya vita, Israeli ilikataa kurudi kwa waliokuwa nje. Ndio asili ya wakimbizi wa Palestina wanaoishi Syria, Lebanon, Yordani na Misri, pamoja na hao wanaonekana kukaa katika makambi katika maeneo ya Gaza na Ukingo wa Magharibi. Tangu kwa Israeli kujitangazia uhuru wake, imekuwa ikiishi katika mazingira ya vita dhidi ya majirani zake kwa muda mrefu sana. Imekuwa ikipigana mara kwa mara, lakini katika makala hii ndani ya HMG Africa nitachambua kwa kina vita zile kuu ambazo zilipiganwa na Israel na majirani zake, pia operesheni za kijeshi kubwa zilizowahi kufanywa na jeshi la Israel, ikiwemo vita uhuru ya mwaka wa 1948, dakika 90 Entebbe, vita ya Israel na Misri ya mwaka wa 1956, vita ya siku sita Six Day War ya mwaka wa 1967, vita ya Yom Kippur ya mwaka wa 1973, operation ya kuiba ndege ya MiG ya Kisovieti kutoka Iraki, operation ya kulipua vinu vya nyuklia vya Iraki, operation ya kulipua vinu vya nyuklia vya Syria. Zote hizi nitazinyambua ndani ya HMG Africa. Baada ya vita ya mwaka wa 1948 mpaka 1949, Nchi jirani zilikataa kutambua dola la Israeli. Hali ya vita ikaendelea, ingawa bila mapigano kati ya majeshi makubwa. Wanamgambo wa Fedaim wa Palestina walielekea kuvuka mpaka kutoka makambi ya wakimbizi na kushambulia vijiji vya Kizayuni. Wanamgambo hao walipata mara nyingi silaha na mafunzo kutoka kwa majeshi ya Misri na Syria. Vita ya mwaka wa 1948 hadi 1949 ilisababisha ghasia na mashambulio dhidi ya Wazayuni walioishi katika nchi za Kiarabu. Nchi kadhaa za Kiarabu ziliweka sheria za ubaguzi dhidi ya Wazayuni. Hivyo katika miaka baada ya kuundwa kwa Israeli, karibu Wazayuni wote waliondoka au walifukuzwa katika nchi za Kiarabu na kufika kama wakimbizi katika Israeli, Marekani na Ulaya. Jumla ya wakimbizi hao Wazayuni karibu ililingana na idadi ya Waarabu waliofukuzwa kutoka Palestina. Hivyo idadi ya wananchi wa Zayuni wa Israeli iliongezeka sana. Uhusiano mbaya kati ya Israeli na majirani wa Arabu ulisababisha vita zaidi. Mwaka wa 1956 Israeli ilishambulia Misri katika vita vya Suez kufuatana na mpango wa pamoja na Ufaransa na Uingereza baada ya ununuzi wa silaha nyingi na Misri. Usikose mwendelezo wa makala hii ndani ya HMG Africa kuhusu historia ya taifa la Israeli tangu mwaka wa 1948. Katika makala ijayo tutaangazia operesheni pamoja na vita kuihusu Israeli, ambapo tutaangazia vita vya siku 6. Na hii ni HMG Africa, Back to Africa Movement.